Bwana, jana kiliweza kuhappen hapo maeneo ya Royal Village jijini Dodoma katika private party ambayo ilikuwa ikiendelea. Party hii ambayo iliweza kujumuisha mastaa mbalimbali pamoja na mashabiki kuweza kuvibe usiku huo, kujiandaa kwa tamasha la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika siku ya leo hapo katika viwanja vya Stadium jijini Dodoma, baada tu ya kuweza kufanya party kubwa jana usiku, mashabiki kuweza kupata burudani kemkem kutoka kwa mastaa mbalimbali ikiwemo usiku huo, usiku wa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuweza kukirukisha hapo jukwani. Mashabiki waliweza kushuhudia ulimbwende huyu Zuchu akifanya balaa pamoja na Diamond Platnumz. Ulikuwa ni usiku wa mahaba motomoto, usiku wa penzi lililokolea nazi, mashabiki kushuhudia mbele ya macho yao mahaba ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa mpenzi wake huyu Diamond Platnumz. Na uweze amini jana mashabiki waliweza kupiga kelele mno baada tu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kuweza kutokezea maeneo yale, na waliweza kupanda stejini kwa mbwembwe nyingi zaidi, huku Zuchu akiimba nyimbo zake ambazo tumekuwa tukizifahamu, nyimbo za mahaba, kama moja ya ngoma ambayo huwa anaipenda sana kuimba, ngoma ya Utaniua. Ngoma hii ilikuwa ni special kabisa, aliweza kumwimbia mpenzi wake huyo Diamond Platnumz pale stejini, huku akimwaga mauno. Hili ni balaa zito ambalo kiukweli jana mashabiki wameweza kupata kionjo cha burudani, lakini burudani tosha ni siku ya leo katika tamasha la Wasafi Festival ambalo linatarajiwa kuweza kufanyika masaa machache siku ya leo basi hapo katika jiji la Dodoma. Mashabiki kutokea viunga vyote vya jiji la Dodoma kuweza kupata burudani kubwa, kuweza kuvibe pamoja na wasanii mastaa mbalimbali ambao watakao perform katika hilo tamasha la Wasafi Festival. Pia Zuchu ameweza kuwajuza mashabiki kwamba wakae mkao wa kula, ana vitu tofauti ambavyo atakavyovifanya hapo stejini, na mashabiki watashuhudia balaa zito ambalo kiukweli mashabiki watashuhudia hilo balaa na kwenda kusimulia huko walipotoka. Jana hii ni party nzuri sana kiukweli. Wasanii waliweza kuvaibu mno, kama unavyojua Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiwa sehemu moja, basi huwa kuna jambo zito ambalo huwa linatokea na kuweza kugonga mioyo ya mashabiki, kama siku ya jana katika party ya wasanii pamoja na mashabiki waliweza kukutana kuweza kuvaibu kwa pamoja, kula bata usiku huo, huku wakipata burudani ya vionjo vya muziki kutokea kwa wasanii mbalimbali, kama msanii mpya kutokea lebo ya WCB ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa anakwenda kuperform katika tamasha la Wasafi Festival kwa tambulisho katika lebo ya WCB. Basi siku ya leo tarehe 2 katika jiji la Dodoma litalindima sauti mpya kutokea katika mwanafamilia mpya wa lebo hiyo, lebo ya WCB. Pia jana kuliweza kutokea jambo hili kubwa la Zuchu pamoja na meneja wake kuweza kuonekana tena kwa mara nyingine baada ya ugomvi mzito ambao uliweza kutokea huko kipindi cha nyuma na kuweza kutengana wawili hawa. Jana ilikuwa ndio surprise kubwa ambayo Zuchu aliweza kuipata kutoka kwa huyo meneja wake Doris Mziray kuweza kutokea katika hiyo private party jijini Dodoma na kuweza kumsurprisea msanii wake huyo Zuchu. Jana usiku hiyo kiukweli mambo ilikuwa ni bamba tu bamba, na mashabiki kuweza kupata burudani ya kutosha kabisa usiku huo, usiku wa private party, usiku wa mahaba motomoto, penzi lililokolea nazi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto, nami nitakuletea habari zote ambazo zitakazoendelea hapo jijini Dodoma kwa tamasha hilo la Wasafi Festival. Nitakuletea moja kwa moja hapa katika channel ya Bongo Mpya TV. Cha kufanya tu hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana.